Karibuni sana watazamaji wetu popote duniani mnaotufuatilia MCC Makongoro Channel. Tunarusha matangazo moja kwa moja kutoka katika kanisa la AICT Nyehunge. Matangazo tumeanza tangu jana.
Naam.
Waliofuatilia wanajua kinachoendelea.
Toka jana.
Hayawi hayawi yameshakuwa.
Yameshakuwa leo na Yesu amezaliwa leo.
Amezaliwa. Haleluya. Hata vigelegele mzee hapa.
Naam. Mimi sina gelegele wewe bwana, wataniwakilisha wadogo zangu.
Angalia utakatika ulimi mzee. Waachie wakina mama vigelegele, au sio?
Twende.
Amen. Mbele yako tunao wageni hapa. Ni wageni wenyeji. Kwa watu wanaojua nadhani watawafahamu vizuri sana. Tunakaribisha sana mtazamaji wetu Monica Muema kutoka kule Marekani, lakini Geoffrey Ngumba kutoka Dar es Salaam Post Production wetu. Umeniambia kwamba uko tayari kabisa kufuatilia ibada hii inatokea hapa. Ni maeneo ambayo yanakukumbusha enzi hizo ulikuwa unakula miogo sana na samaki huku zima zima. Sasa sisi tupo huku tunazipata samaki live kabisa bila shida kabisa kabisa.
Fresh.
Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe mgeni wetu aweze kujitambulisha ili tupate kufahamu watazamaji wetu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Lucas Mbilo, ni mzee wa kanisa wa AICT Makongoro, na hapa tulipo nimeambatana na kwaya ya Makongoro Kwaya. Tuko eneo la Nyehunge kwa ajili ya kazi moja tu, kutangaza habari njema ya wokovu wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa ni habari njema.
Kweli kwa sababu analolisema ni kweli na tumeambatana naye kwa sababu ya kuelekezwa na kanisa kwamba tuwe pamoja katika kuweza kushirikiana na ndugu zetu wa Nyehunge.
Ni utaratibu wa kanisa la AIC.
Taratibu, Mungu.
Kwa hiyo nadhani tuko ndani ya taratibu. Hatuko hapa kwa bahati mbaya.
Hapana.
Tumefuata taratibu zote. Amen. Basi mzee wa kanisa, unaweza kukaribisha mchungaji aweze kusalimia watazamaji wetu.
Lakini vile vile hapa tulipo Nyehunge tuna mzee wetu, mzazi wetu wa kiroho, mchungaji, naye anayo ya kusema kwa ajili ya ibada hizi tangu tulipoanza na mpaka leo tukio lenyewe. Karibu mtumishi wa Mungu mchungaji.
Asante sana. Labda nianze tu kwa kujitambulisha jina langu. Ninaitwa Joktan Mlula, mchungaji mstaafu ambaye baada ya kutumikia Mungu kwa muda wa miaka mingi. Nimeingia katika utumishi nikiwa kijana, lakini mpaka sasa kama mnavyoniona ni mzee. Kwa hiyo nikaona ni afadhali sasa, kwa sababu muda umeenda sana, nikaona ni staafu. Na nilipostaafu basi nikachagua makazi yangu kuwa ni Nyehunge. Na sasa mahali tulipo hapa ni katika eneo la kanisa la Nyehunge Local Church. Na siku ya leo ni siku ambayo ni ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sio siku ya kuzaliwa yenyewe, lakini ni kumbukumbu. Na tumeanza ibada hii tangu siku ya jana na mpaka leo siku ya pili tukiendelea na ibada hii. Lengo kubwa ni kukumbuka ukombozi wetu kama vile Bwana wetu Mungu alivyoanza kuandaa ukombozi huu wa kiroho. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, tukianza na kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu na Hawa baba yetu wa kwanza alipokosa, Mungu alishuka akaja kumtafuta Adamu na Adamu akapatikana. Na baada ya hapo mwanadamu akaendelea kufanya sio mazuri machoni pa Mungu mpaka Mungu akaamua kufuta dunia hii. Kufuta dunia maana yake ni kwamba watu ambao wameikaa dunia akawaangamiza kwa gharika la maji. Lakini tangu wakati huo Mungu kwa neema yake na upendo wake akamwambia Nuhu kwa neema apate kutengeneza safina na ipate kuwaokoa watu. Watu waligaili wengi, lakini Nuhu pamoja na familia yake wakaokoka. Na huo ni ukombozi wa kutabiri kwa yule anayekuja kuuokoa ulimwengu. Na kwa siku hii ya leo ni siku ambayo sasa tunaazimisha baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa, kuja kutukomboa kutoka katika maovu tuliyomtendea Mungu. Na leo ni siku njema, tunamalizia na tunavyojua kwamba ni tarehe 25. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu na tunaendelea kuwa na ndugu zetu wanakwaya AICT Makongoro ambao walifika juzi na mpaka sasa tunaendelea nao. Tunaamini kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi katika ibada yetu kwa leo tukimalizia. Bwana atubariki sana.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Huyo ni mchungaji mstaafu Joctan Malula hajastaafu kazi ya Mungu. Amepunguza tu majukumu, lakini kazi ya Mungu bado anaendelea nayo mpaka hapo atakapotwaliwa. Si hivyo hivyo mzee?
Naamini mpaka sasa wanamtumia vizuri tu hapa kanisani, ushauri pamoja na mambo mengine kama tunavyoona. Kwanza kwa muda dakika ametupa mahubiri ya kutosha.
Sana hata mhubiri wa mkutano huu ni mwanafunzi wake pia.
Si mahubiri ya kutosha.
Kwa hiyo yao ni matunda ya kazi yake.
Mchungaji, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe.
Hivi jana na leo ulishawahi kufikiria siku moja kwamba bila Yesu maisha ingekuwaje?
Ndio. Sijafikiria, lakini nafikiri kwa ajili ya swali lako tuliache kama vizuri, lakini najua mimi siku moja tu maisha yako mbinguni. Haya mambo mengine weka kando kwanza.
Amen.
Weka kando.
Amen. Unatazama MCC Makongoro Channel kurusha matangazo moja kwa moja kutoka katika kanisa la AIC Nyehunge.
Jali
Nyehunge. Ya sehemu nzuri sana kwa kiukweli, kimazingira, hiari yoyote ile. Pata nafasi moja uje uweze kutembelea, uweze kuhakikisha haya tunayoyasema sasa. Basi kabla ya kuendelea sana, nimkaribishe baba mchungaji kwa ajili ya maombi ya kufungua kipindi chetu rasmi kabisa, na baadaye tutaungana na wenzetu walioko katika viwanja vya mikutano. Karibu sana baba mchungaji.
Asante. Basi tufike mbele za Mwenyezi Mungu kwa maombi, lakini kabla ya kufika kwa maombi, labda niwape historia kidogo maana ya jina hili Nyehunge.
Nyehunge. Amen.
Maana yake ni kwamba mahali tulipo hapa kulikuwa na pori ambalo lilikuwa na miti, kwa Kisukuma wanaita Mwihunge.
Mwihunge.
Basi baada ya kuendelea ndipo sasa pakaitwa kwamba baada ya kusema Mwihunge tunasema Nyehunge.
wasema Nyehunge.
Nyehunge.
Ndiyo maana ya jina hili.
Okay.
Basi baada ya kutoa historia fupi, tufike mbele za Mwenyezi Mungu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye mtakatifu, tunapenda kukushukuru kwa sababu ya kutupa muda kama huu ili kuweza kufanya mazungumzo na majadiliano ambayo tulikuwa nayo kwa muda wa sasa. Tunaamini Baba,